Sikia, vipimo vyako vinaonyesha kwamba wewe unaumwa una typhoid, unaumwa una malaria, unaumwa wewe una nini inaitwa ile nini ugonjwa gani eti nini unaitwaje ule ugonjwa nini inaitwaje UTI. Hapa ndio vipimo vinavyoonyesha hapa unaumwa ugonjwa hii mitatu, ugonjwa hii mitatu. Kwa hiyo unahitajika dawa utoe kama ugonjwa wote dawa zote hizi hapa, vipimo vinavyoonyesha dawa zote hizi unatakiwa utoe kama 15,000 hivi, 15,500, 15,000 kamili toa hiyo 15,000 kamili. Kwa hiyo usipo kunywa dawa hizi utadedi, utakufa mchana mchana. Kwa hiyo wewe inabidi ukitoe hizi hela tukupe dawa. Yaani vipimo, unajua ugonjwa ni mkali wewe. Yaani tena hapo umejitahidi, ungekaa tena hapo chaicho ungeshakujika jamaa na ndugu zako washasahau. Tena ushukuru Mungu.
Ali mwongo misikae huko bana, mimi nakaa Kisangula, mimi na Kinondoni wapi na mimi nakaa Kisangula, mnaona wapi daktari? Na kati mimi mara ya kwanza hapa najitibia hapa, mnaona wapi? Misikae huko bana, kama haiwezekani mimi naondoka.
Ni sawa, tumeitana hapa kwenye kikao hiki cha kifamilia. Sasa mimi nachotaka kusema ni hivi, kwa sababu muhusika mwenyewe si yuko hapa eh? Muhusika yuko hapa, kila kitu yeye anaelewa na ni mtu mkubwa pia. Bwana sikiliza bwana, hiki kipindi cha Zama na Uwazi na Ukweli bwana, lazima tukwambie ukweli bwana, lazima tukwambie ukweli, lazima tukwambie ukweli bwana, hata kama ukichukia ni wewe bwana. Bwana, hizo pombe zako bwana unazokunywa bwana, unazingua sana. Wewe ndio familia. Baba yako alivyoondoka alikuacha wewe jembe. Sasa mbona sasa hivi umebadilika sana, umeanza kunywa mipombe? Mimi kama mjomba wenu, mimi sina madhumuni lolote, umenielewa? Kwa hiyo bwana, familia sisi tumeamua kukaa hapa kikao kutokana na wewe unavyofanya, umenielewa bwana? Hiyo pombe zako achana nazo, familia inakutegemea wewe bwana.
Ndio, ni kweli kabisa unachosema mjomba, kama mimi ndo familia naitegemea, na baba alipofariki ameniacha mimi, nikasemaje nije kwenye kikao kama kawaida, sawa eh? Ni hivi kwambie maji siku zote wewe anafuata mkondo, nikasemaje kwa sababu maji amefuata mkondo na mimi ndo kichwa. Sasa hivi mimi nimebakia kiwiliwili tu, kichwa chote kimeangukia kwenye pombe.
Kijana samani, habari yako bwana? Eti naulizia nani wapi Kariakoo? Kariakoo ni wapi hapa? Maana miaka mingi kweli nimefika tangu kipindi hiko niko mdogo mdogo. Sasa nimerudi hapa nataka niende Kariakoo, nimepotea kidogo. Kariakoo iko sehemu gani hapa? Samani lakini kwa usumbufu eh.
Mimi naitwa Hamisa, nakaa huko mtaaju.
Cha ujinga bwana wewe, sijakuulizia jina na kuuambia hivi hapa Kariakoo ni wapi? Mimi nataka nipajue Kariakoo ni wapi. Mimi sijasema maswala ya jina bwana, hebu elewa, weka kichwa chako vizuri bwana, sikiliza kwa makini bwana, tusipotezeane muda ujue.
Wewe mbona nkolomea? Mbona nkolomea? Nini ya? Nimechukua chako kipi? Wapi? Mbona nkolomea? Kama unataka kutaka kitu usiniambie, au una hela unataka hela? Niambie kama nataka hela nikupe bwana wewe, kama nauli una bwana. Sio nankolomea mtu nijui, sikujui unankolomea vipi sasa? Sasa kama sitaki kukupa hela utalazimisha. Sikupe sasa. Hii si za kwangu.
Du, kweli mjini vichaa wako wengi sana. Hebu sikiliza sasa nikwambie. Mi nataka niende sehemu moja hapa naitwa Ka. Sema ka, sema ka, ka. Nataka kwenda ka, ka, sema ka.
Ka, ka.
Hivyo hivyo sema Kariakoo, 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 sema ka, ka, Kariakoo.
Ka, Kariakoo, ka, Kariakoo, ka, Kariakoo.
Hivyo hivyo sema sasa, unganisha Kariakoo, Kariakoo, huko ndo nataka kwenda mie sasa. Kariakoo iko wapi? Kariakoo, sema Kariakoo iko wapi?
Sema sasa Kariakoo iko wapi? Sema Kariakoo iko wapi?
We mjinga nini, mimi nakuuliza na we unaniuliza.